Saizi hapa. Hey, we, njoo. Wapi? Ah.
Muha hadi huku.
Hadi huku sina miguu. Pesa yangu nipe.
Muha, sikiza nikwambie. Hapo unavyoniona mwenzio nina changamoto hatari, nina vipengele balaa. Kwa hiyo mimi nikopo naona, yani bora uende afu kesho upitie lako Muha.
Kwa hiyo hivyo vipengele pengele vyako, hivyo vichangamoto changamoto vyako mimi vinanihusu nini? Ninachotaka hela yangu nitie tiki. Hela yangu nipatie hela yangu. Bwana haraka basi nipe hela yangu, mbona shangaa shangaa wewe vipi?
Basi sawa, subiri nikakuchukulie ndani maana.
Sasa ole wako uchelewe. Kazi ya kukopa tu, kukimbia mpwa nini? Wewe bwana. Ah. Wewe vipi tena? Bwana nichelewesha. Yaani hela kwangu afi nitese. Mkipata nafasi kidogo ya kukopeshwa mnakimbia.
Muha nawe nakuletea.
Ha? Wewe ndio umechanganyikiwa. Na kudai 2000 unakuja kuniletea ibuku. Uchumi wenyewe huu. Ongeza ibuku.
Kwani unanidai shilingi ngapi? Si unanidai buku wewe?
Unanichekesha. Japo sifagilii 32. Ongeza hiyo buku, unanichelewesha.
Wewe nahisi umechanganyikiwa, unanidai buku. Kama vipi nionyeshe ile daftari lako sehemu iliyoandikwa mtu fulani au sijui mama fulani anadaiwa shilingi 2000, nionyeshe.
Sasa ule wako.
Ah, tena changamka ufanye haraka. Si unanidai 2000 wewe? Mimi nakumbuka ni buku. Angalia angalia vizuri. Hauoni kusaidia?
Bwana usinipelekeshe. Sema itakuwa sijakuandika. Maana deni langu limekaa sana muda mwingi. Hilo una bahati. Ningekupiga kizinga chizi wewe.
Yaani Waha najua vizuri. Yaani utapeli ndo kazi yenu. Eti 2000.
Halo. Niambie. Ah, na naomba nitakueleza, samahani, nitakueleza, usijali. Ah, kwa nini unataka kufanya hivyo? Halo. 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 Ah.
Vipi?
Akijua tu michezo niloifanya hii itakuwa aibu kwetu. Na ni balaa kweli. Umeelewa? Tia. Tulia kwanza. Fanya mpango. Toa. Maana aibu. Hii ni fedhea kabisa.
Sio namwambia tu.
Nimwambie nini mpenzi? Unafikiri sisi tunaelewa bwana. Sasa tunaona kabisa sina maana. Sijazaliwa na Eh?
Picha hadi lini?
Nitajificha hadi lini? Awe acha. Upo wakati wake, sio sasa. Ndio nakwambia. Mjomba. Habari.
Nzuri.
Sasa mjomba, nimeongea na Nyago hapa. Simu imekata hela. Kwa hiyo nenda kwa Uta Mwamba hapo kanichukulie vocha.
Mjomba usijali, maana kwenye simu yangu hapa kuna salio, nitakurushia tu ujiunge.
Do? Basi mimi Uta ananidai. Kampe hela. Maelekezo mengine nitakuja kumpa mwenyewe.
Sawa.
Sawa mjomba? Haya.
Muha.
Mua nani Uta Mwamba mjomba? Mwambie Uta Mangi.
Sawa sawa.
Sawa mjomba. Mtoto hatari ya vijana. Inabidi leo urudi tena huko. Ile sio poa.
Sawa.
Hatari. Asija akatokea lei yako sasa hivi kwa baraka.
Samani, habari yako?
Nzuri.
Samani, naitwa Nixon. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Lei.
Ray. Wow. Jina zuri sana. Liendana na urembo wako. Ray, wewe ni mwanamke mrembo sana ambaye kwa mwanaume yeyote mwenye akili timamu lazima avutiwe na wewe. Yatazame macho yako, zitazame lipsi zako, hata rangi ya ngozi yako pia vinavutia sana, na hivyo ndio vinifanya nivutiwe na wewe. Ray, kiukweli naomba nikwambie kitu kimoja kwamba natakiwa kuvutiwa sana na wewe, na ni ukweli kwamba nakupenda Ray. Tafadhali hebu nipe nafasi kwenye moyo wako, nikuonyeshe ni kwa namna gani nakupenda, nikuonyeshe ni kwa namna gani nitakujali na kukupa thamani ambayo unastahili kupewa kwenye huu ulimwengu. Please, nakupenda
Sikiza nikwambie kakaangu. Hapo unavyoniona mimi nina mume wangu. Nampenda, ananipenda. Kwa ufupi tunapendana. Na kingine, hivi hujaona wanawake wengine huko mtaani mpaka umenifuata mimi?
Ray. Hao wanawake wengine mtaani sio kwamba siwaoni, ninawaona vizuri tu, lakini mpaka nakufuata wewe, mimi sibahatishi Ray. Nazungumza ukweli kutoka kwenye vilindi vya moyo wangu, nazungumza dhati ya moyo wangu Ray. Hebu nipe nafasi japo kidogo tu nikuonyeshe ni kwa namna gani nakupenda, na hata ikiwezekana tuweze kuijenga future yangu mimi na wewe pamoja, yaani tuwe mume na mke. Ray, tafadhali usinikatili hivyo
Sikiza nikwambie, sitaweza kuvunja ndoa yangu kwa sababu yako. Sijui umenielewa?
Ray, lakini mumeo sio tatizo kwangu. Bwana wewe.
Aga.
Ndio ushaingia mwanangu.
Niambie pacha.
Kama harakati vipi?
Kama kawaida. Ah, Mungu anabesi.
Karibu sana mwanangu.
Ah, nimefika na sikutaka kukusumbua.
Ukasubiri je mwenyewe.
Eh.
Nilisikia tu mlango unafunguliwa, nikajua wewe hapo.
Eh. Ah.
Bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Bwana, leo wakati natoka kule down kwa mama Kibonge, nimekutana na mtoto mmoja mkali huko down.
Chini. Eh.
Oya mkali. Wenyewe akamwambia mwanamke ana tizi yule anazo zote mshikaji wangu.
Tatu. Na bila kujua wewe vitu vya nyama nyama ndo mambo yako.
Ndio vitu vyangu hivyo.
Ndio. Tunamaliza.
Bwana fika pale mwanangu nimemsoundisha fresh. Sasa katia zile pigo. Mimi mume wangu si mimi, nikamwambia sikiliza mtoto. Mimi habari za mume wako yani mimi siendi. Nataka mimi nikuoe, nikuweke ndani.
Na chape chako cha kaburi.
Chapia kaburi mwanangu kama unavyoelewa.
Eh, kula na wenzio.
Wakati hoyo bonge moja la kasti. Kama nani yule? Kama yule mwisho hapa chini kwa Mama Aziza huyo.
Ukisema Mishi Aziza watuchanganya, sema Mishi Mchopa. Ndio.
Wewe unaona mwanangu, wewe tumekaa hapa mwanangu, yeye kule jikoni anakangiza kangiza nini, anamaliza na kukua.
Mimi mwenyewe ndio
Kwa tunakula.
nataka kidogo shemeji yangu kaingia pale kakorogeza korogeza, mimi nimekaa naangalia TV kidogo, shemeji chukua, mimi nachukua. Naenda ndani mimi earphone.
Earphone.
Sisikii kitu.
Oe. Hata kweli natulia mimi naona tia ndani.
Wewe huyo.
Nakwambia.
Haya, ngoja tuone.
Nakwambia wewe ni mwanangu.
Ngoja tuone.
Kwa maana da.
Baka pacha umedata. Ngoja tuone.
Unajua kasi kama ipi? Kasi kama yule Mishi.
Mle mle. Mishi huyu Mishi.
Huyo huyo mtoto wa Mama Aziza.
Eh. Sisi tunamuita Mishi Mchopa bwana Mishi Aziza.
Mjomba bwana, leo kuna ugeni utakuja hapa. Tumeualika kwa maana kuna mazungumzo ya kuongea.
Ugeni?
Ndani. Kutokana na mambo yaliyoendelea endelea hivi, kuna ulazima wa kukaa na kuzungumza. Nafikiri umenielewa.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa.
Sawa sawa. Nani?
Karibu.
Mbona mnaniletea uchungu tena saizi mwanangu? Mjomba, wewe ni mkubwa. Vumilia kwa yote yaliyokutokea. Kaza moyo. Huyo ni ndugu yako. Umeelewa mjomba?
Almasi, kimekuleta nini nyumbani kwangu? Kwa yote ulionifanyia mimi na familia yangu, nini kimekuleta?
Mimi niombe radhi. Niombe radhi kwa maana mimi ni mkosefu. Na hichi ndio kitu kikubwa hasa ambacho mimi kimenifanya nije hapa. Nimemfezesha sana mke wangu. Nimemdhalilisha sana mke wangu. Kiufupi nimemtusi. Kwa kutambua hilo, nikaona si vema nije kumwomba radhi mke wangu ili aweze kunisamehe, kwa maana mimi ni binadamu na binadamu siku zote huwa anakosea, na ndio maana nimekuja hapa kuomba msamaha. Najisikia aibu sana kwa vitu ambavyo vimetokea. Mke wangu, naomba radhi, niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe sana.
Mjomba, kwa kuwa mume wangu kaniomba radhi, mimi nimeamua kumsamehe.
Sawa. Almasi, Lei anakupenda. Imefikia hatua unamuomba msamaha na leo anakukubalia. Ni jinsi gani ameonyesha mapenzi juu yako. Ameumia sana mwanangu. Naomba haya maswala yasijirudie tena. Na wewe Shaksi, kwa yote uliyomfanyia ndugu yako, amekubali msamaha wako. Leo si unatembea mjomba? Siku nyingine ukimfanyia mtu ambaye si ndugu yako utarudi unatambaa. Na ninakueleza nikiwa mimi mjomba wako, huu upuuzi ulioufanya huu upuuzi huu iwe mwanzo na mwisho leo.